Acha kumfanyia hivi mume wako. Mambo 15 ambayo hupaswi kumfanyia mume wako, maana kinyume na hapo ni kuua ndoto zake. Wanaume sio wajinga hivi unavyofikiria. Mwandaji ni Mpoki Buya Kamina Modagasia. Muhariri ni Isaya Benson Mwakilembe. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Kwa Instagram unanifollow kama Rich Voice Official. Namba 1. Mmekaa mbele za watu ama kuna wageni. Mume wako kaanza kuongea, unaanza kumkatisha na kumwongelesha kama mpuzi fulani hivi. Hujasanuka hata ushtuki. Kama kuna watu, unavimba kichwa na kuanza kumwongelesha ujinga wako mbele za watu. Kwa mwanaume anaona tu kuepusha makubwa, ananyamaza kuepusha ugomvi. Wanaume hawako hivyo dada zangu. Tena ukiona umemfanyia hivyo na akanyamaza, usijione mshindi, tafakari, maana siku akiamua kujibu mapigo ndio mnakuja na ule msemo wa kwamba wanaume wote duniani ni mbwa tu. Ila unasahau kama una baba yako pia ambaye kwa mujibu wa maneno yenu naye atakuwa mbwa, tena mbwa koko. Namba 2. Unajua katika kipato huwa tunatofautiana. Uwezo ulionao mume wako kipesa kama ni mdogo, tafadhali ridhika dada yangu. Shida ni kwamba waume zenu wanapokuwa hawana kitu, mnawaona kama wamefanya makusudi. Wanaume wanatafuta hela kwa shida na jasho, na bado anaweza karudi nyumbani hana chochote mfukoni. Sasa akiwa katika hali hiyo, usimuone fala ama mpumbavu, hapana. Ila wenzetu mpo tofauti kidogo. Unakuta ni mbele ya ndugu zako, mbele ya mama yako ama dada zako na ndugu wengine. Labda kulikuwa na kikao cha familia, pengine kuna sherehe fulani. Sasa kuna mchango fulani mme wako anatakiwa kutoa, lakini kwa bahati mbaya, masikini ya Mungu, mme wako kakosa au katoa kidogo. Unaanza kusema,
Wanaume wenzako wametoa 500,000, wewe unatoa 20,000. Mwanaume gani sasa wewe? Ningejua utakuja kunidhalilisha mbele ya ndugu zangu, nisingekuja.
Unaanza kumgombeza kisa katoa kiasi kidogo na kumvunjia heshima. Kufanya hivyo ni kuvunja ndoa yako bila wewe kujua. Huyo ni mme wako tayari, mpo kitu kimoja. Msemeshe kistaarabu na busara. Wanaume hawapendi kelele, dada utaachika mbele ya ndugu zako. Namba 3. Kuna katabia kakishenzi sana. Baadhi ya kina dada wa kizazi cha YouTube wanapenda sana kulifanya bila kujua kwamba wanaichimbia ndoa yao kaburi na kuijengea ufa. Ndiyo, ni mbele za watu, ni pale nyumbani, unaishi na watoto wenu wadogo au wakubwa. Unakuta pia kuna wafanyakazi wa ndani wako maeneo yale, lakini labda ni mbele ya dada wa kazi, mbele ya mdogo wako au mdogo wake na hata ndugu wengine. Mume katoa hela ya matumizi haitoshi, katoa hela ya matumizi ambayo haikizi mahitaji. Kwa kuwa umekosa matunzo utotoni, vijembe vyako na matusi juu, unaanza,
Mwanaume gani unaacha 5,000? Unataka hizo nyingine nikatoe wapi? Au unataka nikatembee na wanaume wengine ili nije kulisha familia? Hii 5,000 ulionipa nenda kawape malaya wako huko.
Yaani unaongea hivyo mbele ya watoto na wafanyakazi. Basi mwanaume kwa kuwa kuna watoto pale, anachukua mfukoni nauli na kukuongezea, lakini anakwambia,
Mke wangu, samahani, sikujua.
Na baadaye anaamua kuondoka zake. Dada yangu, wanaume hawapo hivyo unavyofikiria. Namba 4. Mume katoka kazini amechoka, unaanza kumsemesha na kumpa mada ambazo hazipo.
Kwa nini leo umechelewa? Umeanza umalaya wako sio? Hapa ndani utosheki sio? Utaacha umalaya wewe mwanaume?
Mme wako anakwambia,
Mke wangu, leo kazini mambo yalikuwa mengi, tulikuwa na kikao.
Unamshambulia.
Kikao gani mchepukaji mkubwa wewe? Sasa nitakuonyesha leo hutakula wala kulala, mshenzi mkubwa wewe.
Da, mumeo anakaa kimya kama zuzu, anakuomba msamaha na wewe bila aibu unajifanya kukasirika. Ndiyo, ningekuwa mimi kabla ya kukuacha ningekukata ulimi, ila yeye ni mstaarabu, anakuomba msamaha na yanaisha. Ulivyofala unavimba kichwa, unachanganyikiwa, unajisifu.
Mimi napendwa, haniambii chochote, nimemkalia hapa.
Namba 5. Hakuna kitu kinawakwaza wanaume kama hiki ninachotaka kuongea hapa. Ulivyokuwa unakula kiapo lidai kwamba utakuwa naye kwenye shida na raha. Japo wengi kwa akili zenu mnategemeaga raha tu, shida huwa hamtaki. Mnapokosana na waume zenu mnaanza matusi ya nguoni. Mnaanzaga kueleza waume zenu mapungufu yao. Utasikia,
Mwanaume gani hauwezi kazi wewe? Kwanza unifikishagi kileleni.
sijui kilele gani huwa mnakizungumzia. Mnaanza kuwaita wanaume suruali, mnaanza kuambia, oh, kwanza dakika 2 tu umemaliza utafikiri jogoo. Matusi kibao, utafikiri una kitabu cha matusi. Tena unapayuka mbele za watu, majirani na watoto wanakusikia. Dada zangu, mambo ya ndani ni ya ndani. Kila mtu ana mapungufu yake. Wanaume ni wagumu kutoa siri za mke wake, maana wajaumbwa hivyo. Lakini mara mlevi mkubwa wewe, kwanza huogi, sasa wa kumweka sawa mume ni mke. Lakini hata baada ya kumtukana hivyo, mwanaume anaamua tu kuondoka ama kukaa kimya. Basi unajiona mshindi, unavimba kichwa. Namba 6. Wanawake wengine hawajui maana ya kutunza heshima ya ndoa. Kagombana na mme wake, anaenda kumshitaki Facebook. Jamani, kwani Facebook ni mahakama ya ndoa? Mtu kagombana na mme wake anaenda kuitisha waandishi wa habari ili dunia nzima ijue. Mwingine anaweka status, niko single. Oh, alinitesa sana, sasa niko free. Mwingine anaanza kuposti yuko uchi Instagram. Mwingine anavujisha picha za faragha na wengine wanawaposti mabwana zao wapya. Jamani wanandoa, mkigombana nendeni kwa wazazi wenu mkashitakiane huko. Mkigombana nendeni kwa wachungaji makanisani ama kwa mashehe mkamalizane huko. Mambo kama hayo huwafanya wanaume wahisi wako vitani hakika. Huwafanya wajihisi walikosea kukupata na kuamini wewe sio chaguo lake. Namba 7. Kosa kubwa ambalo wanawake walio katika ndoa huwa wanalifanya sana ni kutokuwa na imani na waume zao kwamba wanaweza kuwa watu wakubwa na wenye mafanikio ya kushangaza hapo baadaye. Ukitaka mume wako awe mzuri, mtengeneze kwa mikono yako. Wanawake wa leo hawana muda na ndoto za waume zao. Unapoolewa, kwa lugha nyepesi ni kwamba unalo jukumu la kumsaidia mume wako kufikia malengo yake. Mwaka 2004 kipindi Mark Zuckerberg anatimuliwa Harvard University, mama yake mzazi alilia sana kwamba mwanaye ataishije bila cheti. Alihisi maisha yamekuwa magumu sana hapo baadaye, ila Mark akamwambia mama, usilie sana, nitakuletea unachotaka. Maana mama alijua wazi kwamba ndio amefeli maisha. Mwaka 2004 Mark akazindua Facebook, na mpaka mwaka 2020 ni miaka zaidi ya 16 imepita, na leo Mark ana utajiri wa bilioni 54 dola za Kimarekani. Nyuma ya mafanikio yake kuna mwanamke ambaye ni mama yake mzazi, ambapo mwanzo alikuwa na wasiwasi, ila baadaye aliamua kumtia moyo mwanaye. Namba 8. Wanawake wa sasa wanaua ndoto za watoto wao, lakini pia wanaua ndoto za waume zao. Mwanaume anamuona mke wake kama ndiyo kimbilio la mwisho, kwa maana kwamba mawazo na kumpa hamasa ya kusonga mbele. Ila cha ajabu unakuta mwanamke anamwambia mme wake kwamba hakuna anachoweza kufanya zaidi ya umalaya. Badala ya kumsaidia mume wake anamsindikiza na vitisho. Kwanza kwenu hamjasoma, huo utajiri utaupatia wapi? Akija kwa mtoto, lione kichwa kibovu kama baba yako, nguruwe pori wewe. Sasa wanawake wa sasa mnawakatisha tamaa watoto wenu, mnawakatisha tamaa waume zenu kwa kudai kwamba hawawezi kufanya chochote kile. Wakina mama wengi wamekuwa wakiwawazia mabaya watoto wao na hata waume zao. Mwanamke anatakiwa amtie moyo mume wake hata kama yupo katika hali mbaya kiasi gani. Tajiri wa muda wote duniani Davison Rockefeller aliwahi kumwambia mke wake kwamba nitakuja kuwa tajiri namba 1 duniani. Mama yake hakumkejeli wala kumkatisha tamaa, bali alimtia moyo, na mpaka Rockefeller anakufa alikuwa na utajiri wa dola bilioni 400 na anaidai dunia mpaka hii leo. Lakini mke wake alikuwa nyuma yake. Wanawake wa sasa hawana imani na waume zao. Wanawakimbia kisa ni masikini, wanawadharau kwa sababu ya umasikini wao. Mwanamke anakwambia mme wake hana chochote na hana uwezo wa kumhudumia. Anafikiri aliolewa kwa bahati mbaya. Mara oh, Siwezi kuishi kwa shida wakati kwetu kuna kila kitu. Namba 9. Wanaume wanapenda kuaminiwa. Wanaume wanapenda mtu anayewatia moyo na kuwashika mkono. Diamond Platnumz, msanii mkubwa Afrika, ambaye kwa sasa ana followers milioni 11 na ana viewers zaidi ya bilioni 1 YouTube, hakuwa peke yake, bali nyuma yake yuko mama yake mzazi ambaye amekuwa akimpa moyo. Ndiyo maana amefika pale. Lakini wanawake wengine wanashindwa hata kuwatia moyo waume zao. Vipi kuhusu watoto wao? Wataweza? Mwanamke anamuona mume wake kama kishafeli maisha. Mme akirudi ni matusi kwa kwenda njoro. Mme akimwambia kuna 1 2 3 ni kejeli na vijembe. Mwanamke badala ya kumjenga mume wake, yeye ni matusi tu kila siku kama dozi ya korona. Mugabe mwaka alikuwepo Ghana kipindi napata uhuru wake mwaka 1958. Lakini Mugabe wala hakuwa na malengo ya kuwa rais wa Zimbabwe, ila mke wake mwenye asili ya Ghana, Sarah Francisco Foni, alimuuliza,
Vipi, Zimbabwe imekwisha pata uhuru?
Jibu alilolitoa Mugabe, hapana. Kuanzia pale Sarah akamwambia Mugabe,
Rudi nyumbani kwenu ukapigania uhuru wa taifa lako.
Mwaka 1961 Mugabe akaanza vuguvugu la kuipigania Zimbabwe, na aliyekuwa anamtia moyo alikuwa ni mke wake Sarah Francisco Foni. Tofauti na wanawake wa sasa, hawana muda na waume zao na wala hawataki kujua juu ya ndoto za waume zao. Mwisho wa siku ni kuwashusha viwango na kuwazalilisha mtaani, na hata wanaume wao wanajishusha bado ndio wanazidi kuwakandamiza. Dada yangu, kama una mwanaume wa namna hiyo, basi si jambo la kushangilia. Wewe una matatizo makubwa ya ndoa kuliko hata yule rafiki yako ambaye kila siku anapigwa na mume wake. Narudia, wewe una matatizo makubwa kuliko hata yule rafiki yako anayepigwa kila siku. Huyo mwanaume ipo siku atakuacha tena, hatakuacha kistaarabu, atakuacha kasha kutoa macho. Labda nikujuze kwa nini. Wanaume hawapendi kelele. Wanaume hawapendi kupelekeshwa kama watoto wadogo. Mwogope sana mwanaume ambaye kila unapomgombeza anakuwa wa kwanza kuomba msamaha hata makosa umefanya wewe. Sasa angalia madhara ya wanaume wapole ambao unawafanyia figisu, anakuangalia tu. Huyu mwanaume hajihisi kama mwanaume. Hiyo ndio sababu ya kwanza ambayo itamfanya akuache. Mwanaume ili ajihisi mwanaume ni lazima awe na mwanamke wa kumwamrisha na kumwambia nifanye hiki na kile, si kwa kumnyanyasa, hapana, lakini awe na mwanamke wa kumsikiliza na si kumtukana, maana wanaume wanapenda kuheshimiwa hata kama hawana kitu. Unapomtukana anajihisi si mwanaume. Yaani nguvu za mwanaume zimegawanyika katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni kitandani, sehemu ya pili ni uwezo wa kumiliki mwanamke. Sasa inawezekana kweli umeshampa limbwata furukuti, lakini ili ajihisi mwanaume inabidi atafute mwanamke mwingine ambaye atamfanya mke. Mwanaume anataka kuhisi ameoa, na ili awe hivyo anahitaji kutambuliwa, anahitaji kupewa heshima kama Mfalme Suleiman. Sasa akiona mwanamke aliye naye kila saa utafikiri yuko vitani, basi jiandae kupigwa chini na ataoa mwanamke atakayemheshimu kama mume. Sasa ukiona kuna ng'ombe ujue kuna jambo. Ukiona vumbi ujue kimeshapita. Ukiona manyoya basi tambua kashaliwa, na dalili ya mvua ni matone. Mwanaume anamuona mwanamke kama malikia. Sasa ikifika mahala mwanaume anamuona mke kama shetani ama adui, basi tambua hapo hakuna ndoa. Wewe kwake hakuoni kama mke, bali bosi wake. Hivyo ni lazima ipo siku akili zikimrudia na kuacha ufala, atakuacha. Sasa kwa kuwa utakuwa ushamzalilisha, umechukua wanaume wake, njia rahisi kwake ni kukuacha kwa kukuzalilisha, kukupiga, kukuumiza, kukutelekeza na hata kuua, ili tu ajitoe kwenye manyanyaso. Ndio maana unasikia watu wamechoma na visu na kutiana moto, wengine wanatafuta magunia ya mkaa. Mwanaume anapokosa matunzo kutoka kwa mke wake, lazima atafika mahala atachoka. Mwanaume anapooa anaamini kwamba ameoa mtu ambaye atakuwa naye kwenye mission moja. Ndani ya ndoa kunapokuwa na malengo tofauti na mitazamo tofauti, mwanaume anapoteza nguvu na upendo wa asili, anaanza kujihamu, kulinda heshima yake. Atavumilia, ipo siku atachoka.
Atajiona fala na atataka kutoka, au kama akishindwa kutoka basi atakutoa wewe. Sasa tofauti na wanawake, wanaume sisi hatuwezi kuongea kwamba mwanamke kama ananyanyaswa ataongea kwa ndugu, marafiki na atatoa sumu yake mwilini. Lakini kwa mwanaume ni aibu kusema kuwa ananyanyaswa na mwanamke. Mwanaume sio mwongeaji, hana kwa kukimbilia kutoa dukuduku lake, tunabaki na maumivu yetu moyoni. Mwanaume akisema mke wake anamtesa, atachekwa na watu watamshangaa. Hakuna mwanaume mjanja kwa mwanamke mpole na mwenye busara na hekima. Hakuna mwanaume mbabe kwa mwanamke anayejitambua haswa. Adolf Hitler alitulia kwa mke wake. Mbabe Joseph Goebbels alitulia kwa mke wake. Magda Augustus Octavio alitulia kwa mke wake Olivia. Donald Trump ametulia kwa mke wake. Samson alitulia kwa mke wake. Mwanamke ukikosa utiifu na kuwa adui kwa mme wako. Kama ni hivyo, basi ile sumu na hasira humjaa ndani, hivyo siku akishindwa kuvumilia, basi huanza na wewe. Anaweza hata kuchinja watoto, akaja na wewe, au akakufanyia kitu kibaya, kwamba sumu imeamka ndani na kukumwagikia yote wewe. Hivyo usione sifa kwa kuwa unaongea na hajibu. Mtu kama huyo akiamua kujibu, nina uhakika utavaa pedi masikioni. Akikuacha huyo, hutapata mwanaume mwingine kama huyo. Nilitaka niseme hakuna fala mwingine kama huyo huko mtaani ambaye utakutana naye. Lakini niseme tu, hata kama yupo, lakini kama ukishaachika kwa sababu hiyo, basi jua utakuwa umewekewa lebo. Katika ndoa yoyote inapovunjika, kwa lugha nyepesi ni kwamba mwanamke kuna sehemu ana shida. Mwanamke ndio kila kitu katika ndoa. Kuachika chika ovyo kunamfanya mwanamke aonekane ana tatizo. Kukimbia kimbia mwanaume, mwisho wa siku utaishia pabaya sana. Sisemi hutapata mwanaume kabisa, hapana. Utapata, lakini atakuwa ashakujua. Ndoa ya pili ni tofauti na ya mwanzo. Mwanaume atakayekuwa amekuoa atakuwa macho na makini sana na wewe, maana anatambua wazi uliachwa, kwamba anajua tabia zako, hivyo atakudhibiti mapema. Lakini hata wewe si ushaachwa, basi utaanza kujishusha ili usirudie makosa. Hapo ndipo dada yangu utajua muhenga aliyesema kuisoma namba ni nani. Atakuwa na kunyanyasa na kukudharau na wala hatajali kama utaondoka, kwa kuwa shakujua na anajua kuwa wewe ni tatizo na wewe utalazimika tu kuvumilia. Nimalizie kwa kusema, kama una tabia hizo, acha. Mwanaume kuwa mpole hivyo haimaanishi anakupenda sana. Mwanaume anataka mtu atakayeishi naye kama mtoto. Mwanaume anataka mtu atakayemsaidia kutimiza ndoto zake. Mwanaume unamfanyia visa akabaki kimya, usimuonee, hapana. Inamaanisha hapendi maneno na kuchukulia poa. Anakuona kama fala fulani, anakuona kama ujielewi, labda ipo siku utakuwa na akili na kubadilika. Sasa usipobadilika, basi jua atabadilika yeye. Yaani wanaume sisi ni watu wa kuvumilia kihivyo. Acha kumdharau mume wako mbele za watu. Kwanza sio sifa, hao mashoga zako unaojisifia kwao wanakudharau. Itaendelea. Imeandaliwa na Mpoki Buya Kamina Mwanagasia na kuhaririwa na Isaya Benson Mwakilembe. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice.